Nilivyozungumza awali kwamba sasa hivi service coverage ni 20% katika jiji la Dodoma. Tunafanya nini kuhakikisha kwamba tunaongeza coverage katika upande wa maji taka? Moja, tuna miradi midogo midogo ya humu ndani ya kuboresha mifumo kwa maana ya chemba, kuondoa blockage kwa wakati, lakini pia kubadilisha mtandao ulio chakaa. Kwa mfano wiki ijayo tunazungumzia tarehe 4 mwezi wa 6 tutakuwa na kick off meeting na mkandarasi Shanks. Tumesaini naye mkataba kwa ajili ya kubadilisha kilomita 19 katika eneo la area D na C ambako mtandao umechoka. Mara nyingi kuna blockages katika maeneo hayo. Kwa hiyo tutakuwa na kick off meeting tarehe 4 mwezi wa 6 kuhakikisha kwamba mkandarasi anabadilisha kilomita 19 katika eneo hilo la area D na C. Kwa hiyo kupitia forum hii ni waombe tu wananchi wawe tayari na watupe ushirikiano pale itakapohitajika ili kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika kwa wakati. Lakini tuna mradi mwingine mkubwa ambao unalenga kuongeza mtandao wa maji taka. Nimezungumza hapo awali kwamba tuna kilomita 116 za mtandao wa maji taka, lakini tuna mradi mkubwa ambao unalenga kuongeza kilomita zisizopungua 250 katika eneo hili la Dodoma. Itakava kata zisizopungua 11 katika jiji la Dodoma na kujenga mabwawa ya kutibu maji yapatayo 16. Kwa sasa hivi tunayo mabwawa manne tu ambayo yamezidiwa uwezo, kwa hiyo tunaenda kujenga mabwawa 16 eneo la Nzuguni B. Eneo hilo tulishalifanya compensation, lina ukubwa wa ekari kama 60 na tumefanya compensation ya almost milioni 600 na zaidi kuhakikisha kwamba hilo eneo tunalipata. Kwa hiyo mradi huu na wenyewe unaenda vizuri, utafadhiliwa na au tutautekeleza kwa kutumia mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Korea wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 70. Ni sana kama na bilioni 161 hivi za Kitanzania. Mradi huu katika hatua nzuri sana naweza kusema kwa sababu almost paperwork zote zishakamilika, kwa maana ya DUWASA, Wizara ya Maji na Wizara ya Fedha tumeshirikiana vizuri kuhakikisha kwamba mahitaji yote yanayohitajika kuhakikisha kwamba pesa hiyo inapatikana tushayatoa. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho ya kusaini hizo agreement ili tuweze kwenda mbele.